Jicho la tatu halitumiwi kutazama rangi wala kusoma na kujua huu ni wakati gani,
Ushike adabu yako.
Yaani unaita umbea umbea, unaita umbea umbea.
Hivi wewe unakwenda utatoka.
Sisi tumekufanyia wewe?
Umemwona kizuruda huyu?
Yaani wala
bali hutumika kuyajua ya undani yamkini yanayokuhusu na yasiyokuhusu kama unahisi unahitaji hilo.
Demu wako inshallah.
Ndio maana tunakwama, ndio maana mambo yetu hayaendi.
Kila kitu hakuna lolote.
Nashukuru kwa uwepo wako.
Sasa kukuona wewe wala
Naahidi sitaondoka karibu yako.
Na hilo bonge la tatizo.
Nitafanya kila niwezalo kuisimamisha familia iliyo bora.
Na mtu anaweza kuja kufungwa bure.
Haya ni maneno aliyotamka Regina kabla ya kuingia Salma katika familia yake.
Kwani huna hekima na busara siku hizi mke wangu?
Fimbo ya Mungu. Sio kila king'aacho ni dhahabu, vingine vimedondokewa na kinyesi. Kwa maana hii imekaa kama barua ya mwisho katika hali ya ugonjwa na kifo. Fimbo ya Mungu haimchapi kila mja. La kufahamu ni kuwa malipo ni hapa hapa duniani.
Mchawi analizwa. Simtania.
Tenda wema uende zako. Kosa la aliyetenda wema ni kusubiri shukrani.
Hili mimi sioni tatizo.
Jitu lina roho mbaya kama kitu gani?
Niko hapa nyumbani kwako, huwezi kujua wema wangu. Lia mpaka utoe damu kwenda huko. Okay. Hebu. Amekamatwa.
Fimbo ya Mungu inachanganya muunganiko huu: Aunty Ezekiel, Riyama Ali, King Majuto, Bihindu, Sud Ali, Stanley Msungu, Mohamed Fungafunga Jengua. Kutoka katika mikono salama ya Farasi Entertainment inakutambulisha kwenu mwenye sanaa ya kujua nini anachokifanya, Zainab Ali, mwenye asili ya Kichaga na Mpare, Regina Raymond Malia, stress ya kasti za kiume, Habib Saif. Fimbo ya Mungu imeongozwa na Rashid Ngayama, also known as Pete.